Kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Kwani nawatia moyo sana ndugu zetu wengi ambao umekataliwa mahali pa kazi, umekataliwa kwenye familia, umekataliwa kwenye jamii, umekumbana na mikasa mingi ya kukataliwa. Wengine wana apply kazi wanapata, wewe unakataliwa. Na unafika mahali unafikiri kwamba kwa sasa hivi sifai. Acha nikuambie tu, falsafa ya maisha na falsafa ya kukubalika ni kukataliwa. Na falsafa ya kipimo cha kufaa, kipimo cha kufaa ili ujue kwamba unafaa, basi angalau uwe umekataliwa mara kadhaa. Na sio kukataliwa kidogo, kukataliwa sana. Kwa sababu Biblia inasema hivi katika kitabu cha Marko ule mlango wa 12 na mstari wa 10. Kitabu cha Marko ule mlango, Injili ya Marko mlango wa 10 mlango wa 12 mstari wa 10. Biblia inasema hata andiko hili hamjalisoma, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yesu alikuwa anawaambia Wayahudi na alikuwa akinukuu andiko katika kitabu cha Zaburi ile ya 118 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa nataka kusema nini hapa? Kutokana na Biblia, theolojia na falsafa ya Biblia, kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Na sio ukataliwe na watu wasiojua. Unapaswa kukataliwa na watu wanaojua sana. Watu ambao ungefikiri wangeweza kukubali na wenye uwezo pia wa kufanya personal au kufanya hizo critical evaluations. Hao ndio ambao wanaweza kukuevaluate. Wakikukataa uwe na hakika kwamba ndio unafaa. Kuna watu mmeenda kwenye interview mara kadhaa na unaanza kuhisi kwamba haufai au labda una madhaifu fulani, kwa nini isikubaliki? Nataka nikuambie kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Na sio kukataliwa na watu wasiojua. Narudia tena, kukataliwa na waashi. Waashi ni wajenzi, wajenzi wa nyumba, mainjinia, mafundi, civil engineers. Wamelikataa tofali, wamelikataa jiwe, lakini hilo jiwe lililokataliwa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa nataka nikuhakikishie kwamba katika miongoni mwa binadamu ambao wamefaa sana duniani ni Yesu Kristo. Lakini katika wanadamu waliokataliwa sana duniani ni Yesu Kristo. Kipimo cha kufaa kwa Yesu kilikuwa ni kipimo cha kukataliwa. Akiwa hai, wakati anaenda kusulubishwa, Pilato alisema, ni kawaida yangu kuwafungulia kila mara mfungwa mmojawapo katika kila Pasaka. Na nawauliza, nimfungue huyu Yesu mfalme wa Wayahudi au nimfungue Baraba? Baraba alikuwa ni jangili, jambazi, muuaji aliyefanya matukio mabaya ya kiutu na kuwa mtu mbaya katika jamii. Lakini Biblia inasema Wayahudi wote wakapiga kura, wakasema tufungulie Baraba, lakini huyu muondoshe. Hivi ukalinganishwa kwenye kura na jambazi, mchungaji Yesu ni mchungaji aliyefufua wafu wao, aliyewasaidia chakula. Kuna wakati aliwalisha maelfu walikuwa wana njaa. Amefufua kina Lazaro, amefufua wafu wao, amewaponya wagonjwa. Najiulizaga mpaka leo, hivi hakuna hata wale wengine ambao walikuwa pamoja naye wako wapi? Lakini walimkataa, wakamchagua jangili anayeitwa Baraba. Akasema mfungue Baraba, lakini huyu muondoe. Kwa hiyo katika kura Yesu na Baraba, Yesu alikosa kura, Baraba akakubalika. Ndio hicho nachosema, kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Na Biblia inasema wakamkubali Baraba, wakamuondosha Yesu. Na kweli walimfungua Baraba, Lakini Yesu akasulubishwa. Na Biblia inasema aliposulubishwa pia akafa. Alipokufa, mazishi yake, yule mtu ambaye alikuwa anajaza maelfu, kuna wakati alikuwa anahubiri mpaka watu wanakosa nafasi, wanatoboa dari, lakini alikosa maziko. Kiwango hicho cha kukataliwa, mimi katika maisha yangu sijawahi kukiona. Alizikwa na mtu mmoja tu anaitwa Yusufu Arimathaya. Yaani mazishi ya Yesu yalihudhuriwa na mtu mmoja tu. Mimi sijui, kwenye huduma yangu ya kichungaji, huduma ninayofanya ni pamoja na kuzika watu, lakini sijawahi kwenda kwenye mazishi nikakuta mazishi ya namna hii, sijawahi ona. Lakini kipimo cha kufaa ni kukataliwa hata kwenye mazishi yake. Alihudhuria mtu mmoja tu ambaye ni Yusufu Arimathaya, na alizikwa na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, je, umekataliwa? Lakini uwe na hakika ya kwamba kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Kuna mahali ambako unaweza ukafikiria kwamba sasa nimepoteza haiba, nimepoteza mvuto, pengine sifai. Lakini nataka nikuambie kipimo cha kufaa duniani ni kukataliwa. Yusufu alikataliwa, akauzwa na ndugu zake, lakini alikuwa anafaa sana na alifaa kuilisha dunia kwa miaka 7. Lakini kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Na sijajua namna gani ambavyo umekataliwa mara ngapi kazini, namna gani umetengenezewa vikao, namna gani umetengenezewa mizengwe ya kukataliwa, na namna gani ambavyo pengine umepelekwa kwenye mitandao mingi ya kijamii ili uonekane kwamba umekataliwa. Lakini nataka nikuambie, hata ungebaki peke yako kama Yesu, bado unafaa sana. Hata ungebaki peke yako kama Yusufu, lakini bado unafaa sana. Acha nikuambie jambo hili moja. Nimesikiliza mara nyingi testimony nyingi za watu, lakini moja ya testimony ambayo nilifurahia ni ya bilionea mmoja anaitwa Jack Ma wa China. Yeye anasema amewahi kukataliwa kwenye application za kazi, akiomba kazi baada ya kuhitimu masomo yake. Lakini moja ya kazi ambayo anashangaa, aliomba even KFC, akaenda kuomba huko kazi kwenye chips hizo, lakini hata kazi ya chips na kuku alikosa, alikataliwa. Lakini leo ni bilionea mkubwa sana kule China, na mtu ambaye ana inspire maisha ya watu walio wengi, kwa sababu kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Na sijawahi kujua ya kwamba ukiona mtu amekataliwa sana, ujue anafaa sana. Sisi kwa lugha yetu ya Kichaga cha Marangu tunasema hivi, kimine nyicho, yani kimine nyicho, yani kilichokataliwa ndicho chenyewe. Mtoto anayeonekana wa ovyo ovyo kwenye familia, ambaye wakati mwingine wazazi hawampi priority, pengine alikuwa afanya hata vizuri sana darasani, huyo sasa ndio tajiri wa familia, hutaamini. Yaani huyo ndiye ambaye anakuja kubeba kabisa ile nembo ya familia. Waliokataliwa sana kwenye familia ni wale ambao leo wameifaa sana familia. Waliokataliwa sana kwenye organization na kwenye taasisi mbalimbali ni wale ambao wanafaa sana. Basi ninataka asubuhi ya leo, kwa neema ya Mungu, Mungu akusaidie uweze kujua ni kwa namna gani umefikia mahali pa kukata tamaa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo umefanya biashara, umekataliwa, umekataliwa kwenye soko, umekataliwa na bidhaa hii, umeona kama sijui umeshindwa katika mambo mengi. Lakini ni maombi yangu kwa neema ya Mungu asubuhi ya leo upate kujua kwa hakika kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Bidhaa inayokataliwa sokoni inafaa. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usiondoke sokoni. Mimi ninakuombea, endelea kubaki pale. Bado kuna neema ya Mungu katika maisha ya kwako, na hautabakia bure, lakini Mungu atakuinua kwa wakati na majira yake. Society na jamii na mazingira yakikukataa, jihakikishie tu nafsini mwako ya kwamba sasa hiki ndio kipimo kwamba ninafaa. Yaani katika haya yote basi mimi nimejua kipimo cha kukataliwa na kipimo cha kufaa ni kukataliwa. Tangu leo usifike mahali ukavunjika moyo, lakini nakutia moyo katika Kristo Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, ninawatakia siku njema na uso wa Mungu uwe pamoja nanyi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, akuvike neema na kibali katika kila ulifanyalo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.